Hati 9 zimesainiwa kati ya hoja 11 zilizopatiwa ufumbuzi katika kipindi cha miaka miwili ya vikao vilivyoleta mafanikio ya kupatikana ufumbuzi na kubakia hoja 7 ambazo zitajadiliwa. Katika utiaji saini huo uliofanywa na mawaziri dhamana waliohusika katika hoja hizo na kushuhudiwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango uliofanyika Chuo cha Utalii Maruhubi, miongoni mwa hoja hizo ni uvuvi kwenye ukanda wa Bahari Kuu, uingizaji wa maziwa kutoka Zanzibar, ajira kwa watumishi wa Zanzibar katika taasisi za Muungano, mgawanyo wa mapato yanayotokana na msaada kutoka nje, mkataba wa mkopo kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mpigaduri na mkataba wa matengenezo ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Dr. Philip Mpango ametaja manufaa kadhaa yatakayopatikana baada ya kusainiwa makubaliano hayo, huku akiziagiza wizara za fedha za SMT na SMZ kuharakisha kuzitafutia ufumbuzi hoja zilizobaki.
Makubaliano yaliyofikiwa leo yatakuwa na faida zifuatazo kwa upande wa serikali zote mbili na wananchi wake. Kwanza, kutungwa kwa sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu, sheria namba 5 ya mwaka 2020, kutaongeza ufanisi katika usimamizi na uendelezaji wa uvuvi wa Bahari Kuu na kuhamasisha uwekezaji katika uvuvi wa Bahari Kuu. Makubaliano juu ya usimamizi na mgawanyo wa ajira katika taasisi za Muungano yataongeza hamasa na manufaa kwa wananchi wa pande za Muungano. Nia na madhumuni ya haya yote ni kuuenzi na kuulinda Muungano wetu. Napenda nitumie fursa hii kutoa rai kwa taasisi zote zinazohusika kuwa changamoto zinazoendelea zitafutiwe ufumbuzi na zile zinazojitokeza ni muhimu kuzitambua mapema.
Viongozi na wataalamu waliozungumza katika kongamano hilo, akiwemo Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, wameeleza umuhimu wa kuyatekeleza makubaliano hayo kwa faida ya pande mbili za Muungano ili kuondoa manung'uniko.
Kusainiwa kwa hati hizi kutaleta faida nyingi, ikiwemo kuondosha migongano na manung'uniko kwa vizazi vyetu vya sasa na vya baadaye.
Mchakato ule tulianza kwa haraka sana kuitisha vikao mbalimbali vya kuona nini tutafanya. Tunaenda kushughulikia hoja mbalimbali takriban 18 za Muungano.
Tumefikia katika hatua hii na tunaona kwamba tunakwenda vizuri, na tumejifunza leo kwamba jambo kubwa ni kuweza kukaa kuzungumza mara kwa mara.
Kabla ya kuja kwa sheria hii mpya ya uvuvi wa Bahari Kuu, kulikuwa kuna mashaka mengi katika muktadha wa mashirikiano, mawasiliano, nani alikuwa na mwenye haki zaidi, lakini kwa hati hii ni kwamba usawa umefikiwa.
Kutokana na kusainiwa hati za makubaliano hayo, kunafanya idadi ya hoja za Muungano zilizopatiwa ufumbuzi kufikia 18 kati ya hoja 25 zilizowasilishwa. Nasra Hadhir, ZBC.